Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2021, siku ya Jumamosi, ikiwa ni juma la 12 la mwaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Anselmi Askofu. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ya kwanza hadi aya ya 15, na injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 8 aya ya 5 hadi aya ya 17. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 8 aya ya 5 hadi aya ya 17. Yesu alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia Masihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwewe Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa watu wenye imani kubwa kwa Yesu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, leo katika injili tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo anaingia Kapernaumu, na hapo moja kwa moja akida mmoja alimfuata na kumsihi akimwambia Bwana wetu Yesu Kristo kuwa mtumishi wake amelala nyumbani, ni mgonjwa, amepooza, yaani alikuwa anaumwa sana. Akamwomba aende akamponye. Jemedari huyu anamfuata Yesu kwa imani, na anapomfuata Yesu kwa imani kubwa, Yesu anamjibu kupitia imani yake akimwambia, nitakuja nimponye. Lakini sasa yule akida anaonyesha imani kubwa zaidi kwa kusema sala ambayo mimi na wewe siku zote tunapaswa kuiga sala hii. Anamwambia Bwana wetu Yesu Kristo kwamba, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Mpenzi msikilizaji, hii ni sala kubwa sana ambayo tunapaswa kuiga mimi na wewe, na sio kuiga tu, kuishi siku zote za maisha yetu. Maana wengi wetu tunajiona kwamba Yesu anastahili kuja kwetu, lakini tumesahau kwamba tuna ubinadamu ambao unamfanya Yesu asiweze kuja katika maisha yetu. Kumbe tunapaswa kumwomba Yesu kwanza, tujikubali kwamba Yesu, kwamba mimi sistahili Yesu aje kwangu, lakini sema neno tu, hilo sema neno tu, Yesu atakuja na kutupokea sisi tulio wake. Mpenzi msikilizaji, huyu jemedali au akida ambaye tunamsikia katika Injili alikuwa ni mpagani, lakini licha ya kuwa mpagani anaonyesha imani, anakuja kwa Yesu kuomba uponyaji wa mtumishi wake. Imani yake ilikuwa ni kubwa kuliko hata ya yule Myahudi yoyote katika kipindi kile. Alijua na kutambua kwamba Yesu ana uwezo mkubwa wa kutenda miujiza, wa kuamuru mambo yote yaweze kutendeka, kama yeye mwenyewe alivyokuwa na uwezo wa kuamuru watumishi wake walioko chini yake, huyu aje, huyu anakuja, yule aende, yule anaenda. Lakini pia alitambua nguvu na uwezo wa Yesu ni wa juu sana kuliko uwezo wake yeye wa kuamuru maaskari, huyu aende huku na huyu aje huku. Huyu jemedari au akida alitambua kabisa kwamba ilitosha kabisa kwa yeye kusema neno moja tu bila kutembelea nyumbani kwa yeye, yani nyumbani kwake yule akida. Imani yake ilikuwa kwamba Yesu akitamka neno, mtumishi wake anaweza kupona. Sisi tunapenda miujiza pasipo kuona kwamba Kristo anapaswa kutamka neno kwetu. Tunapenda kuona miujiza ya kuonekana, kitu ambacho ni kumpangia Yesu nini afanye katika maisha yetu. Kumbe hakuna anayeachwa na mkono wa uponyaji wa Yesu, ila ni kumfata kwa imani kubwa kama huyu akida au jemedari katika Injili. Huyu yeye yupo karibu na wote, yaani Kristo, hasa kwa wale wanaomhitaji na hasa kwa wale wanaoteseka. Yesu yupo tayari kusema neno moja tu ili tuweze kupona. Sisi nasi hatuna budi tuige mfano huu wa kuwa na imani kubwa kwa Yesu kama huyu jemedari au akida. Tusisubiri mimi na wewe tupatwe na mahangaiko, masumbuko, ndipo tuanze kumtafuta Yesu. Yesu yupo pamoja na sisi siku zote, yupo tayari kuyapokea machungu yetu, magonjwa yetu, maisha yetu magumu, biashara zetu ngumu, masomo yetu magumu. Yupo tayari, ni kujikabidhi kwake tu, na vyote tulivyo navyo tutaweza kuongezewa zaidi na huyu Yesu. Tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Anselmi Askofu, atuombee kwa Mungu ili mimi na wewe tuweze kuongezewa zaidi imani ya kumtambua Kristo katika maisha yetu, kwamba anaweza kusema neno tu na roho zetu zikapona. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetakwenda nami Frateli Manuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumamosi njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.